Mimi nimeuchukua ujumbe kwa sababu umeelekezwa moja kwa moja kwa rais wa Yanga. Huu ujumbe umeelekezwa moja kwa moja kwa rais wa Yanga, na wananchi wameandika very clear kabisa kwamba wanaitaka nusu fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Huu ndio ujumbe ambao mashabiki wa Young Africans hapa Manzese wameutuma kwa rais wetu Engineer Hersi Said. Wananchi wanaitaka nusu fainali. Sasa hichi kipande najua kinarekodiwa sasa hivi live na kinaonekana na rais anafuatilia, na nawaahidi sisi mambo yetu je, sio ya kudanganya danganya, sio kumpelekea. Wakati zoezi la keki linaendelea hapa, nampigia simu rais, namwambia una ujumbe wako hapa kwa wananchi, wamekwambia wanaitaka nusu. Wananchi mnaitaka? Sawa, tuendelee na zoezi la keki, sisi tukimtafuta rais wa Yanga. Ujumbe wa kwanza ambao uliandikwa hapa unasema Tanzania bila ajali inawezekana. Tanzania bila ajali inawezekana. Na sote ni mashuhuda, wiki hii nafikiri kumezinduliwa ile wiki ya nenda usalama. Kwa hiyo pia nitoe wito huu kama ambavyo wenzetu wa Manzese wameamua kutuambia, na mimi kama afisa klabu ya Young Africans niwaambie pia mashabiki na wanachama Young Africans na Watanzania kwa ujumla kwamba Tanzania bila ajali inawezekana. Tuongeze umakini kwenye vyombo vya moto tunavyoviendesha, tuzingatie alama na sheria za barabarani, tuweze kujikinga sisi, lakini pia tuwakinge na wale ambao tunawapenda, kwa sababu unapojinusuru wewe, maana yake umenusuru pia na familia yako nyuma ambayo inakutegemea. Hali yenyewe ngumu mzee huko mzima tu hii familia inakulilia, ukipata majanga hali itakuwaje? Kwa hiyo niwaambie wananchi, hizi jumbe mbili ambazo tumepewa hapa ni jumbe muhimu kwetu, ni jumbe ambazo moja inatuhusu sisi moja kwa moja, lakini ya pili ni ujumbe kwa rais wetu Engineer Hersi Said, na nimwahidi hapa akipokea simu atazungumza na nyie kupokea ujumbe wenu. Asante.
Asante. Baada ya kupata maneno kutoka kwa msemaji wa Yanga Ally Kamwe, sasa hivi zoezi linalofuatia ni zoezi la kulishwa keki viongozi. Dada, naomba shika sahani ya keki.
Lazima utamshuti.
Waji na mbona unacheka uliposikia unalishwa keki? Mwanachama anakulisha keki. Najua sasa hivi uko live. Huyo ni dada wa Young Africa mwanachama. Haya, anza dada, pitisha keki. Subiri. Haya. Tunaomba hiyo jezi. Subiri basi. Waandishi samani kidogo. Baba. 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 Usimvalishe, mwache avae mwenyewe, utapigwa Manzese hii. Haya, hapo sawa. Hapo vipi? Sasa dada yetu kipenzi, simamia kwa hapa. Unapomlisha mtu kule kamera zinachukua, maana watu wako live. Sawa? Haya, tunaanza. Haya, twende. Makofi na vigelegele jamani.
Daima mbele. Niliwaambia Yanga sisi watu wa mambo mengi, si ndio? Niliwaambia Manzese ametuandalia ujumbe hapa ambao umetubeba wananchi wote kwenda kwa rais wetu Engineer Hersi Said, na huo ujumbe ulikuwa clear kabisa kwamba wananchi mnataka rais atupeleke wapi? Nusu fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Hapa kwenye line tunaye rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, na kabla hajaanza kuzungumza ningeomba nisikie makofi mengi sana kwa rais wa Young Africans.
Makofi, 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 makofi.
Huyu ndio rais anayetupa raha. Sasa hivi kwenye msimamo tofauti ni pointi 8. Hii ni kazi nzuri ambayo inafanywa na rais wetu Engineer Hersi Said. Kwa hiyo naomba tulie na tumwambie ujumbe wetu rais, Na yeye atusalimie na atuambie ameupokeaje ujumbe ambao wananchi mmemwandalia. Rais, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wananchi wapenzi na wanachama wa klabu ya Young Africans, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wananchi daima mbele. Asanteni sana kwa heshima na taadhima, nimepokea ujumbe kutoka kwenu. Kwanza nashukuru sana, nimeambiwa kuna keki imeandaliwa, lakini kwa kipekee kabisa nimepata ujumbe wa nusu fainali. Nataka niwaambie wananchi, sisi kama viongozi wenu, malengo yetu ni makubwa sana, zaidi ya nusu fainali. Tunataka Young Africans iwe klabu ya kwanza kuleta ubingwa wa Afrika ndani ya ardhi ya Tanzania. Sisi panapo majaliwa tutakuwa klabu ya kwanza kutoka kwenye ardhi ya Tanzania kuleta ubingwa hapa nchini. Na niwahakikishie wanachama, malengo yetu ni makubwa sana, na jitihada zinazofanyika kuifanya timu yetu ipate matokeo, iweze kufanya vizuri, ni jitihada za usiku na mchana. Lakini zaidi ya hapo, hakuna hatua ya kuweza kufika mbele kabla hujapita hatua ya kwanza ya msimu wako. Sisi kwetu Young Africans, hatua yetu ya kwenda kwenye hayo mafanikio ni mechi ya Jumapili dhidi ya Monastir. Tutakwenda kupambana na kumwaga jasho kuhakikisha kwamba klabu yetu inavuka kwenda kwenye hatua ya robo fainali. Lakini peke yetu kama viongozi hatuwezi, tunapaswa kushirikiana na mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu. Jitihada za kipekee zinazofanywa na vijana ambao wapo shuleni, vijana wachapakazi, wakiongozwa na afisa habari wetu Ali Kamwe, wakiongozwa na mkurugenzi wetu wa wanachama Haji Mfikirwa, na kuwavutia wanachama wetu waliokuwa maeneo kadhaa ya jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, ili kutoa hamasa ya mashabiki wetu kuja kuishabikia timu yao siku ya Jumapili. Msiwaangushe hao vijana. Njooni tuujaze uwanja wa Benjamin Mkapa, njooni tuje tusherehekee mafanikio ya timu yetu kwa pamoja, tuwape nguvu wachezaji wetu, na mwisho wa siku tuwapige Waarabu pale siku ya Jumapili tarehe 19. Kwa hivyo nawaomba nitoe wito, njooni Jumapili tusupport timu yetu. Tukivuka kuingia robo fainali, tutavuka kuingia nusu fainali, tutavuka kuingia fainali na inshallah tutachukua ubingwa. Kwa hivyo Ali na jopo zima na Haji Mfikirwa mkiwa hapo, nawapongeza sana kwa kazi mnayofanya, Fifa na timu nzima ya Young Africans, na niwaombe wanachama ndio watu muhimu kuliko kitu chochote katika klabu yetu ya Yanga. Wapeni heshima wanaostahili wanachama, wapeni heshima wanaostahili mashabiki wa klabu ya Young Africans, wapeni heshima viongozi na wazee wetu ambao wametangulia na wengine wako hai, walioipeleka hii klabu katika mafanikio makubwa. Na nyie idara ya habari mnacheza kwenye kipande muhimu sana cha kuunganisha klabu pamoja na mashabiki wao. Kwa hiyo nawapongeza kwa kazi nzuri, lakini nawaomba wanachama sasa Jumapili tujitokeze kwa wingi kuja kuiunga mkono timu yetu na hayo mafanikio tunayotaka wote kwa pamoja tutayachukua.
Maiki iko mbali, siwezi kuchukua. Yaani maiki ilipokaa na mimi mbali sana, ni kuna msongamano.
Niwashukuru sana na niseme niwatakie kila la heri. Tukutane Jumapili kwa Benjamin Mkapa.
Namwambia tu hapa hapa, namsogezea aiweke vizuri.
Full shangwe, full house.
Kashamaliza hata hivi. Ataelezea, ataelezea pale kama namwambia aelezee.
Asante sana rais wetu Engineer Hersi Said. Wananchi, wanachama wamekusikiliza Na wamefurahishwa sana na ujumbe wako kwamba malengo ya klabu ya Young Africans ni makubwa, sio tu kuishia nusu fainali. Malengo ya Young Africans ni kuwa timu ya kwanza kuleta ubingwa nyumbani. Asante sana Rais, na tunakuomba na majukumu mengine. Sisi hapa tunaendelea kula keki na keki yako tutaila kwa niaba yako vile vile, si ndio? Rais, unaambiwa huna baya.
Haya, tuendelee. Tuendelee na ratiba yake.
Haya, tuendelee.
Tuendelee DJ.